Mada tunaangazia hapa ni kuangazia juu ya ni sahihi kwa Mkristo kutumia uzazi wa mpango. Ni sahihi kwa Mkristo kutumia uzazi wa mpango. Na tuko na mgeni hapa studio ambaye yeye ni mchungaji Oscar Kindole. Tutajadili naye kwa kina juu ya mada hii kwa asubuhi ya, lakini pia utapata kusikia kwa undani kabisa kitaalamu hili swali limekaje kutoka kwa kile ambacho amekieleza mtaalamu na daktari kutoka katika hospitali ya Nkinga kule Tabora, Dr. Tito Chaula, na utayapata haya yote kupitia kipindi hiki cha Morning Show. Tuanzie kwenye swala zima la uzazi wa mpango kama concept ama mada ambayo tuko nayo asubuhi ya leo. Uzazi wa mpango kwa mujibu wa Biblia ama kwa hekima ya Biblia ulizungumziwaje?
Kwenye Biblia neno uzazi wa mpango halipo kwanza.
Halipo. Sawa sawa.
Kwanza neno uzazi wa mpango kibiblia halipo, isipokuwa dhana ya uzazi wa mpango kwenye Biblia imo.
Halipo. Halipo. Ndio, hili moja. Ipo.
Ipo.
Dhana.
Dhana ipo kwa maana ya mtazamo wa watu wanavyotazama juu ya uzazi wa mpango, kwa sababu kwanza neno lenyewe uzazi wa mpango unapolisema kuna tafsiri kama tatu nne.
Okay. Ndio. Ndani yake. Sasa.
Kwa maana kuna tafsiri sahihi ama mtazamo sahihi juu ya uzazi wa mpango, na kuna tafsiri ambazo zawezekana si sahihi, zawezekana, I'm not very sure, lakini zawezekana si sahihi, kwa sababu mara moja kwa moja ukisema uzazi wa mpango mwingine atafikiri moja kwa moja swala la kuzuia kupata
Kabisa. Si sahihi. Okay. Si sahihi. Ndio.
Ujauzito.
ujauzito.
Kabisa.
Utaposema tu uzazi wa mpango, mwingine anafikiria haraka haraka ni kuzuia kupata watoto.
Ndio.
Lakini uzazi wa mpango kwa hiyo tafsiri yake pana inahusu mambo makubwa mawili.
Yes.
Kwanza inaongelea kupanga uzao.
Mhm.
Ndio neno uzazi wa mpango, maana yake kupangilia uzao.
Uzao.
Na kupangilia kwa maana gani? Kuna wanaofikiri kwamba idadi ya watoto, hilo ni sahihi.
Ndio.
Uzazi wa mpango ni idadi ya watoto. Watu wanawaza hasa nyinyi kizazi cha sasa kwamba tuzae watoto
Kabisa. Kabisa kabisa.
Wawili.
wangapi? Sisi wazee tulikuwa hatuna mambo hayo.
Ya, kabisa.
Wengine wanasema tunataka kupata kijana wa kike na wa kiume, ndio mpango.
Ndio.
Wengine wanasema sisi tunataka wa kike watupu, ndio mpango.
Ya. Kabisa kabisa.
Kidogo sawa, sikupike peke yake.
Yanatokea vipi?
Kitaalamu watu wameshafika huko.
Kabisa.
Yani wanaamua kabisa kuotea kwamba hapa sisi tunataka wa kike watupu.
Ndio.
Na akipata wa kiume watamuita bahati mbaya.
Na moja kwa moja tuweze pia na kusikia kwa upande wa kitaalamu zaidi kutoka kwa Dr. Tito Chaula kutoka pale hospitali ya Nkinga iliyoko huko mkoani.
Naitwa Dr. Tito Chaula, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi na mganga mkuu wa hospitali ya Rufaa Nkinga, na mimi nitapitisha katika neno la Mungu, lakini nitawaeleza namna gani uzazi wa mpango unavyofanya kazi. Kwa hiyo nini maana ya uzazi wa mpango, kabla sijasema ni sahihi au la. Jambo la kwanza tujue maana ya uzazi wa mpango ni kitu gani. Uzazi wa mpango ni mpango ulioratibiwa vizuri kwa ajili ya lini uweze kubeba mimba na ubebe uwe na watoto wangapi na hao watoto wapishane kwa miaka mingapi. Kwa hiyo ni swala la kupanga, sio la kuzuia usipate mimba. Unaweza ukawa na watoto 10, unaweza ukawa na watoto wawili, lakini hili linaitwa mpango. Kwa hiyo unakuwa na utaratibu maalum, uzae kwa mpangilio gani, lini uanze kupata watoto, mtoto mmoja na mwingine wapishane miaka mingapi, na amue na watoto wangapi. Na haya yote yanatokana na vitu kadhaa ambavyo nitakwenda kuvijadili, kwa sababu kuna umri huwezi kuzaa, lakini pia unaweza ukawa na watoto wengi ukashindwa kuwamudu, na yenyewe ni tatizo. Ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza, tunaona Mungu anakaa kikao mbinguni, anapanga mpango wa kuumba dunia, na wanaumba siku 6. Angeweza kuumba dunia siku moja, lakini lazimika afanye kila kitu siku moja moja mpaka ile siku ya 6 anakamilisha kazi. Kwa hiyo unagundua Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Kwa hiyo huwezi kuzaa holela holela, kwa sababu sisi ni sura ya Mungu, lazima tufanye vitu sawasawa na mfano wa Mungu wetu aliyetuumba. Na niseme kitu kingine cha kitaalamu. Mwanamke anapozaliwa, anapofika ule umri wa kuvunja ungo, anakuwa na mayai 34,000. Sasa kama hutapanga uzazi, ni nani anaweza kabeba mimba 34,000? Haiwezekani.
Kwa hiyo hata uwe na bidii kiasi gani utaishia mimba 10 na kidogo. Kwa hiyo huwezi kumaliza mayai yote. Maana kwenye jamii kuna watu wasema nataka nimalize mayai. Sasa nimekuja kuambia kwamba mwanamke anakuwa na mayai 34,000 ambayo haiwezekani kuyamaliza. Mwanaume ana uwezo wa kutungisha mimba milioni 3. Je, ni nani anaweza katunza watoto milioni 3? Haiwezekani. Kwa hiyo hayo Mungu ametupa uwezo, kwa sababu kuna mayai hayana nguvu, kuna mayai yanaweza yakawa na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kuwa na idadi fulani ya mayai mwilini si lazima yatumike yote, itatokana na uwezo ulionao wa kutunza watoto. Hilo ni tamani lifahamike. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kuweza kufahamu. Na kutoka kwenye Biblia ile Mwanzo ile sura 27 na 28 naweza nikasomea huo mstari kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, akawaambia, akawaumba, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hapa nataka ukumbuke ile neno kutisha. Nini maana ya kutisha? Maana yake ni uwezo wa kuitawala nchi. Sasa umezaa watoto 15, hawana chakula, hawajaenda shule, wana utapiamlo, watawezaje kuitisha nchi? Mtu anayetisha nchi ni mtu ambaye ana afya nzuri, ana elimu nzuri, ana ufahamu wa kutosha. Kwa unaweza ukaona hii inaambatana na uwezo wa mtu kuitisha ile nchi. Ndicho ambacho tunaona. Ndio maana Adamu anabarikiwa, ndipo anaweza kuongezeka. Lakini watu wengi leo wanasema watoto tunazaa, Mungu atashughulika nao. Mungu anataka uwe na baraka za kutosha. Ndio maana lazima upange. Kama mimi kwa uwezo wangu watoto watatu wananitosha, mimi kwa uwezo wangu watoto watano nitaweza, mimi kwa uwezo wangu nitafanya hivi. Lakini kumbuka, huyu mama kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine anahitaji kupumzika ili afya yake irudi kwenye hali ya kawaida, aweze kuwa mzalishaji tena. Kwa kama atazaa karibu karibu, afya ya mama itateteleka, na afya ya mama ikiteteleka atazaa watoto dhaifu, ambapo tunatengeneza kizazi dhaifu kidogo. Na nilipokuwa nikifuatilia mambo haya unaweza ukaangalia kwamba Biblia iko wazi. Biblia iko wazi kwamba katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema, lakini mtu asiyeweza kutunza watu walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Nini maana yake? Kutunza wa nyumbani mwako maana yake nini? Unawasomesha shule watoto, unawanunulia nguo, wana mahali pa kulala pazuri, wana afya bora. Sasa kama umezaa watoto wengi karibu karibu, uchumi huna, ina maana hawa watoto hawatasoma shule, watakuwa na afya mbovu. Wewe huna tofauti na mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu Timotheo anasema wewe ni mbaya kuliko ambaye hajaamini, umeshindwa kuwatunza watu wa nyumbani mwako. Hii ni kitu muhimu sana watu wa Mungu kuifahamu. Kwa ndio maana uzazi wa mpango sio kwamba unazuia usipate watoto wangapi, inawianisha pamoja na uwezo wa kutunza na uwezo wa mama kupata nafasi ya kupata nguvu.
Na mtazamaji, ni Dr. Tito Chaula huyo kutoka Nkinga Hospital pale Tabora akitueleza kitabibu hili swala mahimada ambayo tuko na asubuhi leo hapa studio imekaa kaaje ama imekaa vipi.